Letu la Sketchware, na leo tutajifunza, nisema leo tutajifunza kuhusu radio button. Unaona? Kwa hiyo utafungua Sketchware yako. Ukishafungua Sketchware, kishafunguka, utaingia kwenye project yako. Ukishafika kwenye project yako hapo, utaona kuwa hapa pote tuishapasoma hapa. Tuishapasoma hapa. Kwa hiyo tunachomalizia ni hichi hapa. Umeona? Sasa hichi kipengele kinaitwa radio group, maana yake hicho kinahusika hapa. Ndio maana nilikiacha ili tukifika huku ndio tuendelee nacho. Chenyewe kinahusika hapa kama nilivyosema mwanzo ni kabisa kipindi tunaanza. Kwa hiyo hatua ya kwanza sasa tutaiweka hapa, tutaitumia kama vile kwenye form. Kwa hiyo tutaiweka hapa chini ya hii nani hapa. Yaani ikae juu ya hiyo checkbox hapo, ikae juu ya checkbox. Tutaiweka hii radio group hii. Hii radio group ni linear layout. Umeona? Ni linear layout. Umeona ukiweka inakuwa hivyo. Yaani sawa sawa na hii tuliyoweka hapa chini, hii linear 1. Kwa hiyo hizi ni linear layout. Utaiona na yenyewe imekaa namna hii. Umeona? Sasa hii ndio inabeba hizo nani, hizo cheki nani checkbox hizo za nani za radio, hizi radio button. Umeona? Sasa hii radio button mfano sisi tuweke ngapi? Tuweke mbili. Tuweke ziwe mbili. Umeona? Na hii tuiweke hapa. Mfano hii moja ya kwanza tuipe jina, si hapo unaona imepewa jina la radio button. Sisi tuipe jina, tuiite, tutakuja hapa kwenye text hapa, tutabadili, tutaita mfano male hivi. Umeona kwamba hizi tunazitumia kama jinsia. Umeona pale mtu anapojisajili si huwa wanachagua nani jinsia. Umeona? Sasa ndio tutaweka hapa namna hii. Kwa utaona hapa tumeziweka mbili, na hizi hapa sio sawa sawa na checkbox. Checkbox ukiweka mfano zipo mbili au tano. Umeona? Kama ni mbili au tano, kila ukipigia tiki labda hii checkbox ya kwanza, ukaja ukapigia ya pili checkbox ya pili, ukaja ukapigia checkbox ya tatu, umeona? Ukapigia ya nne, ukapigia ya tano, zote zitakuwa checked. Umeona? Yani zote zitakuwa zimepigiwa tiki zote. Lakini kwenye nani, kwenye hizi nani radio button, uki select moja yani ikawa checked moja hapo. Umeona? Ikiwa checked moja, ukaja ukaweka tena kwenye hii nyingine checked, ile uliyoweka mwanzo inajitoa inakuja kwenye hiyo umeweka sasa hivi. Ndio tofauti yake sasa na checkbox. Umeona? Kwa hiyo zina utofauti huo hapo, lakini kwenye kuna nini, kwenye matumizi ya block zote zinatumia block aina moja kama nilivyoeleza kwenye tutorial zilizopita huko. Kwa hiyo unaweza kufuatilia tutorial zilizopita ambazo zinaelezea masuala ya checkbox na switch. Yes. Unaweza kufuatilia tutorial ya checkbox na switch, ndo nilieleza vizuri zinahusu yani hizo block zinatumikaje. Umeona? Kwa hiyo na hapa tutaelezea. Umeona? Sasa tumeshaweka hii ni radio button ya kwanza, ni radio button ya pili. Sasa twende tukazipe function. Sasa kwenye hizi radio button, kumbuka sisi tunataka tuzitumie kama nini? Kwenye form hii. Umeona hii ni form. Sasa hii form tunataka pale hizi taarifa zinapoingizwa, umeona? Hizi taarifa zinapoingizwa si zinatolewa hapa. Sasa na sisi tunataka jina moja kati ya hila hapa. Umeona? Ndio lije litolewe hapa. Kwa hiyo hapa tuongeze text view ambayo itakuja kuonyesha kwamba labda mtu kachagua nani, kama amechagua yeye ni mwanaume itakuja kuonekanika hapa me. Umeona? Kama yeye ni mwanamke amechagua hapa mwanamke itakuja kuonekanika hapa k. Kwa hiyo hapa tuweke text view. Kwa hiyo tutachukua text view tutaiweka hapa. Umeona? Utaiona text view, nafikiri haijakaa. Tutachukua text view tutaiweka hapa, utaiona hii hapa. Sasa tuiweke na yenyewe match parent hapa kwenye width. Utaiona hii text view imepewa ID Ya moja, text view 1. Umeona, wewe unaweza kubadili ukaweka labda nani ID labda ya jinsia, umeona? Umeona. Kwa hiyo hapa mimi nitaacha hivi hivi kwa sababu hamna text view nyingine yenye hii ID. Umeona? Sasa utakuja kwenye nani, kwenye hii nani button. Kumbuka hizi tulikuja kuzidaka hizi taarifa za hapa. Umeona, kwa kutumia nini hii button, kwamba tulidaka hizi taarifa zinazoingizwa hapa. Baada ya kuzidaka ndio zinakuja kutolewa hapa. Kwa hiyo tulizidaka kwa nini? Tulizidaka kwa button hii hapa. Umeona? Kwa hiyo na sisi tudake hizi taarifa za hapa kupitia nini? Kupitia hii hapa button. Kwa hiyo utaingia hapa, umeona kuna hii button. Utaingia kwenye hii button hapa, utabonyeza ambayo ndio hii button 1, kisha utakuja hapa kwenye event. Utakuja kwenye event, utakuja kwenye on click. Kisha bonyeza hapo, itafunguka namna hii. Sasa ikishafunguka utaona tulikuwa tumeishia hapa. Kwa hiyo sasa wewe kumbuka hizi block za awali tulikuwa tunaweka ni if error. Umeona? If error, if error. Sasa hapa ni kama nimevyotoka kueleza kwenye nani hizo radio button, hizo radio nani radio button hizo. Sasa kwenye hizo radio button maana yake hatutumii if error bali tunatumia if. Umeona? Kwa sababu gani tunatumia if? Tunatumia if kwa sababu ile pale unapoiweka select, umeona, labda ile si zipo mbili pale, ile ya kwanza ukiweka select alafu ukatoka ukaja ukaweka na hii nyingine select, ile ya kwanza inajitoa. Umeona? Kwa hiyo tutaweka if, umeona, ambayo ni hii block hii hapa. Utaiweka hii block, utaingia hapa kwenye control, nishaelezea hapo nyuma. Kwa utaingia hapa kwenye control, utaiona hii button, eti button. Utaiona hii block imeandikwa if hii hapa. Kama nakumbuka mwanzo tulikuwa tunatumia hii, sasa natumia hii hapa. Ya if utachukua, utaiweka hapo, utachukua ziwe angalau mbili hivi. Kwa hiyo utachukua hizi block, utaziona zipo mbili hizi hapa. Sasa hapa ndo nakuja kudadavua. Sasa hizi block utaziweka hapa. Umeona? Hapa hivi. Ukishaziweka hapo sasa, utakuja kwenye block zako hapa, utaingia hapa kwenye view. Umeona? Kwa nini naingia kwenye view? Tunaingia kwenye view ili tudake taarifa kama tulivyodaka hizi taarifa hapa. Kama kuelewa hapa, fuatilia somo linalohusu nani text view utaelewa. Fuatilia tutorial hii hapo, search tutorial inaitwa list view, kwenye hizo tutorial utaipata. Kwa hiyo utaingia hapa kwenye view. Ukishaingia kwenye view, kama nilivyokueleza hapo mwanzo, kwenye view maana yake ndio inakuja kudaka hizo taarifa kwa ajili ya kufanyaje, kuzitazama. Kwa hiyo sisi tunazidaka ili tuzifanyeje, tuzitazame yani. Baada ya kuingia kwenye view, utakuja hadi sehemu kuna block imeandikwa checkbox hii hapa. Unaiona hii block checkbox? Kama nilivyokueleza mwanzo, hizo radio nani button pamoja na checkbox zinatumia block moja. Umeona? Kwa hiyo hii block usione imeandikwa checkbox ukasema hii imekuwaje tena, mbona sisi tunasoma radio hizo radio button. Umeona? Yes, nimekwambia hapo awali kuwa hizi checkbox na radio button zinatumia block aina moja. Kwa hiyo usishangae. Kwa hiyo utachukua hii hapa, utaziona zipo mbili, wewe utachukua hii moja hapa. Umeona? Na hii ya pili tutaiweka mahali, nitakuja kukuelekeza hapo. Kwa hiyo utachukua hii utaiweka hapa. Umeona? Utachukua tena na hii utaiweka hapa. Alafu hapa utachagua ile radio button ya kwanza, ile radio button ya pili. Kwa hiyo ile radio button ya kwanza hii hapo unaiona? Umeona? Na ile radio button ya pili. Kwa hiyo utachagua hii, utakuja utachagua na hii. Umeona? Kwamba ukishabonyeza hapo unaona kwamba yani hiyo block inatumika kwenye radio button, inatumika kwenye switch, inatumika na kwenye check box. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshaelewa matumizi ya hiyo block. Imeandikwa checkbox lakini inatumika kwenye switch, inatumika kwenye radio button, inatumika kwenye checkbox yenyewe. Kwa hiyo hadi hapo utakuwa umeelewa. Sasa baada ya kuweka hivi, kumbuka hii radio button ya kwanza inawakilisha mwanaume, hii radio button ya pili inawakilisha mwanamke. Kwa hiyo hapa sasa tutaandika, tutachukua block ambayo itatoa sa text view. Umeona ni hii hapa. Umeona, utachukua hii utaiweka hapa, na utachukua tena hii utaiweka hapa. Alafu text view yetu ni text view 1. Kwa hiyo utatafuta hapa text view 1 hii hapa. Umeona? Kwa hiyo utaiweka hapa text view 1. Yes, text view 1. Umeona? Sasa hapa nikwambia hii radio button ya kwanza ni ya mwanaume. Kwa hiyo hapa utaandika mfano me. Umeona? Me. Alafu hii ya pili ni ya mwanamke, utaandika labda hivi k. Umeona?
Baada ya hapo utarudi nyuma, hapo unakuwa umemaliza kuzichukua hizo taarifa. Utarudi nyuma hadi hapo unakuwa ushamaliza, umeona? Sasa ukisema uilani application yako bado utakuta pale haijawa checked. Umeona? Ile nani button, yani zile hizi nani hizi button hizi radio button utazikuta hivi hivi kama zinavyoonekana hapa, utakuta hazipo checked. Umeona? Sasa ni lazima mfano kwenye zile login form, register form, ni lazima utakuta kuna kipengele kimoja, kama kuna sehemu ya jinsia au lazima utakuta kuna checkbox moja hapa imewekwa checked. Umeona? Kwa hiyo hapa mfano hii ya wanaume utakuta imewekwa nini? Checked. Kwamba tayari imeshakuwa checked. Kwa sababu gani inakuwa checked? Umeona? Kwa sababu gani inakuwa tayari washa select ya moja? Ni mfano kama nilivyoelezea kwenye hizi hapa, ni kwa sababu user asitume nini? Asitume taarifa hewa. Maana yake isipokuwa checked, user si hapa anaweza akajaza hizi taarifa za hapo, umeona? Alafu hapa asijaze, alafu akaja akabonyeza kwenye ku register. Mfano hapa kwenye hii button labda tuchukulia hii ndio ya register button. Sasa akija kubonyeza hii button ya register, maana yake taarifa za hapa zitaingia tupu, umeona? Kwa hiyo ndio maana kwenye hizi nani hizi radio button hizi za mfano kwenye jinsia, mara nyingi lazima ukute moja tayari waishaiweka checked, ipo checked automatic, umeona? Ehe. Sasa hapa unaiwekaje checked automatic? Ndio utakuja hapa kwenye event, umeona? Utakuja hapa kwenye create, utaifuata ile block. Sasa nilikwambia ile block itakuelekeza kwamba inafanya kazi gani, kwa hiyo utaifuata ambayo ipo huku kwenye view. Utashuka, utaitafuta ile block, umeona? Utaiona hii hapa checkbox set checked, umeona? Utaiweka hapa, alafu utachagua labda hii radio button 1 ndio wewe unataka iwe checked, alafu hapa utakuja kwenye operator hapa set checked, alafu utachukua hii true. Baada ya hapo umemaliza, umeona? Kwa utatoka, utasave, kisha save utabonyeza run. Usinipande kichwani kichwani kichwani. Itakuwa nyuma kwenda huko. Basi baada ya hapo uta install app yako, uta install, uta open. Baada ya kuopen, unaona hii ya kwanza tayari inakuwa ipo checked. Umeona? Sasa ukija kubonyeza hii hapa chini, utaona hii ya juu inatoka. Umeona? Yes, ndio nilikuwa namaanisha hicho. Umeona? Sasa tuje tuangalie, je, hapa hii checked hii ya male ipo checked. Je, baada ya kubonyeza button hapa itaonekanika ile me, maana tuliandika me. Umeona hapa ikiwa nani, ikiwa checked hapa tuone itaandika k. Umeona? Sasa ukibonyeza button hapa haitokubali kwa sababu mpaka ujaze. Kumbuka tuliweka hapa mpaka uvalidate taarifa zako. Umeona? Kwa hiyo utajaza, utajaza, utajaza. Sasa tutakuja tabonyeza button. Bonyeza button utaona imeonekana hapa me. Umeona? Sasa tuchague hii hapa. Tuje tubonyeze hapa button, utaona imebadilika imekuwa K. Yes. Kwa hiyo hiyo hapo ndo radio button. Tukutane kwenye tutorial zinazofuata. Kwa hiyo hata hizi hapa unaweza kuzitoa hizi background. Nilikuwa nakuelekeza tu namna ya kuweka background color na text color kwa kutumia nini? Kwa kutumia block. Kwa hiyo unaweza kuzitoa ili zikabaki tu nyeupe kama hivi. Yes. Subscribe, like, share. Yes, support yenu ni ya muhimu. Mimi na hapa tutorials hapa natumia bure kabisa. Kwa hiyo wewe nakuomba sana ushare, umeona, subscribe kama huja subscribe hivyo. Asante sana.